Akafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Nataka nikaongee topic nimeandika, it is not over. It is not over. Haijaisha katika maisha yako, haijafika mwisho katika maisha yako. Maandiko inasema kwamba Yesu Kristo akafika mji wa Yeriko na akawa na shughuli fulani pale Yeriko, na katika ile shughuli iliyompeleka Yeriko, maandiko inasema akamaliza shughuli zake, na yakawa ni masaa anatoka Yeriko. Na alipokuwa anatoka Yeriko, akimaliza kuponya watu, amemaliza kufanya miujiza, ile kazi iliyompeleka pale ikafika mwisho, na Yesu akawa ametoka. Na alipokuwa anatoka, jamaa moja anaitwa Bartimayo mwana wa Timeo, ambaye ni kipofu, akawa ako kwa njia ambayo inaitwa highway. Highway ni njia ya mteremko, highway ni njia ya moja kwa moja. Mahali kuna highway hakuna kuketi pale, hakuna kusimama kwa highway, ni mahali watu wanapita. Bartimayo akawa pale. Bartimayo, maandiko inasema akakaa katika highway, akangojea watu wanapopita, akangojea Yesu akamponye. Yesu, kumbuka, amemaliza biashara zake Yeriko na anatoka, anamaliza, anaenda. Bartimayo akakaa katika highway. Wapendwa, highway ni mahali pa kupita, hakuna kukaa. Mahali pa highway ni mahali hakuna kukusalimiana na mtu, magari yanapita, hakuna bumps kwa highway, magari yanapita. Unaweza ukagongwa na ukakufa na mtu akatoroka. Bartimayo akajiweka pale akiombaomba, na akasikia kuna mtu anapita, kuna mtu anaitwa Yesu. Akakaa pale, hakutaka kujua huyo Yesu anatokea wapi, lakini maandiko yanasema Yesu akawa amemaliza biashara zote, ameombea watu, kilichompeleka Yeriko kimeisha, na akawa anarudi. Alipokuwa anarudi, muujiza ukafanyika wa Bartimayo, akakaa kwa barabara akilia makosa aliyofanya. Alisimama katika highway. Highway ni mahali magari yanapita, sio mahali pa watu kukaa, lakini akakaa pale. Maisha yale tunaishi leo ni highway, watu wanabarikiwa, watu wanapenya, watu wanakula, wewe unawaangalia. Life is an highway. Watu wanaoa wakiolewa, wanajenga, wanapata kazi, na wewe haujafanikiwa, uko katika highway. Wengine wanacheka, wewe unalia. Wengine wanafurahia, wewe unalia. Bartimayo alikuwa katika highway, lakini Yesu alipomaliza mambo yake Yeriko, Yesu namwona anatoka anaenda, lakini Bartimayo anasema hapana, kitu kimoja kinaweza kikafanyika. Naongea na mtu katika ibada ya leo, mahali waliweka full stop, mbingu inaweza ikaweka mark there, ikaweka alama ya kuendelea. Mahali maisha yako umefika mwisho, mchana wa leo hiyo story inaendelea. Mahali umeona umefika mwisho, bado haujagonga ukuta. Mungu unasema maneno sana na wengine, bado unaweza ukabarikiwa. Yesu alikuwa amemaliza mambo yake Yeriko, alikuwa anatoka anaenda, watu wakajua kwamba kazi imeisha. Kuna watu unakaa na wao wanaona baraka zimeisha. Nataka nikwambie bado baraka hazijaisha, bado hazijaisha. Wewe usiwe mtu wa kuchoka, usiwe mtu wa kuvunjika moyo, unaweza pia ukabarikiwa. Bartimayo alipata baraka katika dakika za mwisho. Dakika hizo za mwisho unaweza ukabarikiwa. Hizo dakika za mwisho maisha yako yanaweza yakabadilika. Maisha ya mtu katika ibada ya leo yanaweza tu yakabadilika. Watu wamesema it is over, but I stand as a voice of God. It is not over. Maisha yako haijaisha. Watu wanasema wameweka full stop, lakini nimetuma nikwambie hiyo haijaisha bado. Unajiangalia unaona umefika, Bado bado Yesu anamaliza, anaenda. Na alipokuwa anaenda, mtu akapaza sauti akaponea, akapaza sauti akabarikiwa. Watu wote wamebarikiwa, watu wote wametoboa, wamepenya. Highway watu wanaenda, magari yalikuwa yanaenda. Bartimayo akajiweka pale. Jiweke katika ibada ya leo mahali pasawa ambapo hautapitwa na Mungu. Nikimuita siku ya leo, hautapitwa, utabarikiwa, utapona. Highway ni mahali watu wanaendelea. Wakati watu wamelala usiku, wewe unalia, wewe unakosa usingizi kwa sababu ya mambo ya dunia. Kuna watu hii dunia wakaona kifo, watalipa pesa wasikufe, na maskini anatafuta vile atakufa. Watu maskini, watu ambao wana kitu, ndio huwa wanaomba wakufe, wanakunywa sumu wakufe. Tajiri hawezi akawaza kujiua. Naombea mtu mchana wa leo, kifo sio sehemu ya kwako, kufa mapema sio sehemu ya kwako. Hapo highway watu wanapita, watu wote wanaendesha magari, watu wote wamepona, watu wote wameendelea. Hata wewe utapata, hata wewe utapitwa. Ambia Bwana usinipite, ambia Bwana usinipite. Haijalishi wameenda, wewe pia utawapata. Mungu anakaa peke yake mbinguni. Mungu hakai na binadamu pale mbinguni, anakaa peke yake. Mungu anaweza akakusaidia. Watu wote walibarikiwa na chapter ikawa inafungwa, mambo ya kubarikiwa ikawa inaisha. Huenda hauko katika register, hauko katika listi, huenda haujasomwa kuanzia Januari mpaka leo, lakini kwa sauti ya mtu wa Mungu, kwa sauti yangu siku ya leo, utasoma, utapatikana. Huenda hiyo nusu ya mwaka imekuwa ngumu kwako, lakini nakuambia siku ya leo unaweza ukabadilika, maisha yako yanaweza ukabadilika. Mungu hachelewi wala harakishi, anakujaga masaa yake yaliyoadiwa ikifika. Bartimayo, watu wote wakafaulu. Yesu akaenda Kongowea akabariki watu. Yesu akakuja Mombasa, watu wakabarikiwa. Na Bartimayo hakupata chochote. Anaenda akae katika highway, na akiwa katika highway, mahali highway ni mahali magari yanapita. Uko katika mahali watu wengine wanaendelea mzuri. Hii Kenya kuna watu wanaenda mzuri, wewe bado unalia. Hii Kenya kuna watu wako na pesa kama karatasi, kuna watu wanaenjoy maisha, wewe hauoni kitu ya kuenjoy. Nataka nikuhakikishie leo, Mungu hajamalizana na wewe, bado hajamalizana na wewe. Yesu anapotoka Yeriko, miujiza haijaisha. Mungu hajachelewa. Hapo hapo unaweza ukaonekana, utaonekana siku ya leo, hautapitwa, bado utatembelewa. Watu wote wakawa wamebarikiwa Yeriko, na tunasoma tunaambiwa na Yesu akawa anatoka aende, maana amechoka, amefanya kazi ngumu sana. Bartimayo ako kwa barabara, magari anapita mbio, lakini akangojea pale. Yesu amemaliza kuponya, watu wote wameendelea. Mombasa, watu wa pale umetokea wamebarikiwa wote, wewe utabarikiwa pia. Miujiza bado haijaisha, hicho kitabu hakijafungwa. Hata kama una miaka ngapi, watu wanakutishia, hicho kitabu bado hakijafungwa. Unajua, ukiandika sentensi huo unaandika unaweka full stop na unasema imeishia hapo, lakini kwa Mungu hiyo full stop anaweka koma. Mahali kuna koma inamaanisha bado mwandishi anaendelea. Maisha yako yamewekwa full stop, lakini nimekuja nikwambie leo, bado Mungu anaweka koma, anamaanisha bado hiyo safari haijaisha. Safari haijaisha wapendwa, Mungu bado ako pamoja na wewe. Watu wanaweza wakakuangalia wakasema imeisha. Watu wanaweza wakaconclude wakasema wewe umepitwa, wakasema miaka imeenda, wakasema hutawahi endelea. Hii Mombasa huwezi ukapata plot, hauwezi ukajenga, hauwezi ukapata pesa Kenya.
Lakini nimekuja nikwambie katika highway, wewe mwite tu Bwana, mwite Bwana, mwambie Yesu mwana wa Daudi, hata kama wengine wamefaulu, mimi usinipite Bwana.
Hii dunia hii Kenya, unaona watu, kuna watu wanaendeleanga na wengine hawaendelei. Wewe usijiambie wewe ni you are good for nothing. Wewe sio bure. Unaweza pia ukabarikiwa. Hata kama huna masomo unaweza ukabarikiwa. Kafika masaa Yesu amemaliza kila kitu Jericho na anafunga waende. Vyombo vinafunguliwa vya mkutano, waende warudi kule wametoka. Lakini hapo hapo Bartimayo akapata muujiza wake. Siku ya leo unaweza ukajihisi ya kwamba uko isolated. Unaweza ukajihisi ya kwamba wamekupita. Unaweza ukajihisi ya kwamba hakuna kitu kitafanyika kwako. Lakini nimekuja nikwambie siku ya leo ya kwamba mbingu itakutendea, ya kwamba mbingu itashuka kwako. Bartimayo akawa analia. Bartimayo akawa anauliza itakuwaje? Mambo, watu wote wameendelea, watu wote wamefaulu, watu wote wanakula vizuri. Hakuna kitu kimbaya na kina uchungu kama kuona wengine wanaendelea vizuri, lakini maisha yako ni ya kuhangaika. Majirani zako wanaishi vizuri, lakini wewe maisha yako ni ya kilio. Kuna kitu kinaumiza mtu moyo kama kitu kama hicho. Hakuna kitu kinaumiza mtu moyo kama kuona watu wengine wakifaulu na wewe haujafanikiwa. Nimekuja nikwambie siku ya leo ya kwamba Bwana atakubariki, ya kwamba pia wewe hautapitwa. Wacha tumalizie na Zaburi ya 102. Zaburi ya 102 mstari wa 13. Zaburi ya 102, Psalms 102. 13 nafikiri, mstari wa 13. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia. The Lord will arise and have mercy on Zion. Bwana atasimama na kuhurumia Sayuni. Bwana atasimama atahurumia Sayuni, kwa sababu masaa ya kuhurumiwa yamefika. Watu wote wamepenya, watu wote wanapata magari, watu wote wamefaulu, watu wote wameendelea, lakini wewe bado. Ninasimama katika Zaburi ya 102:13. Naam, Bwana atasimama na ataihurumia Sayuni, maana masaa na wakati wa kuihurumia umefika. Naongea na mtu siku ya leo, watu wameenda, watu wamefaulu, watu wameenda, watu wamejazwa, watu wote wametembelewa, wewe haujatembelewa. Bwana atasimama Sayuni, amesema this is the time, masaa ndiyo haya, hata wewe utatembelewa, hautapitwa, maana masaa yamefika, hawatakupita. Naongea na mtu anayejihisi dunia imeisha, anayejihisi ya kwamba maisha yake yamefika mwisho. Unajua kitu kimoja ambacho kinafanya matajiri wasikuje makanisani mwetu ni kwa sababu saa zingine tunaropokwa ropokwa. Saa hii tajiri ako na makampuni yake, pesa zake, na anawania kufungua makampuni mengine. Tukuja hapa tumwambie Yesu anakuja wakati wowote. Nisimame niseme, oh, I hear the voice of God. Hey, Yesu ananiambia wakati wowote anakuja. Hey, hii dunia itakunjwa. Tajiri atachukua Bible yake na atoroka aende. Sasa unamwambia Yesu anakuja, aachie nani pesa yake? Wale watu wanajitupanga pale bridge, hautapata mtu ameweka gari parking na akajitupa kwa maji. Utapata ni maskini alikuwa anaenda na mayibuyibu, ameangalia maji akasema potelea mbali, akajirusha. Hautapata matajiri. Ati tajiri atupate Ruto ati amejiweka kamba akufe. My friend, hata sasa anasema two term, two term.
Hata hiyo moja anasema hata hiyo mbili Mungu nakataa nayo ataichukua. Two time. Na usinichukie, mimi sina kura by the way. Hauwa si mwanasiasa. Lakini tajiri, ati tajiri aseme nikufe, aseme akufe, tajiri asimame kwa barabara gari mungonge. We, ni masikini anatamani kifo, my friend. Hii mahubiri mnahubiri ati Yesu, Jesus is coming anytime. Tajiri, ndio matajiri hawezi kuja kanisani. Tunawatishia. Sasa hivi kianza kuhubiri habari za rapture, taona kila mtu analia machozi. Yesu anakuja ili atupumzishe shida. Utasikia kila mmoja ameingia kwa roho, amesuti mara moja. Jesus is coming around the corner. Yaani watu wote watapanda katika anga za roho. Hatuna magari, hatuna makampuni. Hata dunia ichomwe na moto, hakuna hasara tutaingia. Lakini tajiri uanze kuhubiri mambo ya rapture, vile hii dunia itakunjwa kama karatasi, pesa itakuwa takataka. Hiyo kanisa hata waikanyanga tena. Ndio naona Bartimayo ako katika highway. Highway ni mahali watu wanapita, wanachomoka mbio, pia pia wanaenda zao. Bartimayo ako pale anaomba. My friend, sio mahali pa kuombaomba. Bartimayo anafanya hivi, saidia, saidia maskini, saidia, saidia. Hayuko pale. Naongea na wewe, unakaa katika highway. Highway watu wote wako mbio, watu wote wako mbio, wameenda, wamepenya. Inaonekana Yesu amemalizana na watu wengine, watu wengine ni kama wamefaulu. Sijui ulifanyia Mungu nini. Nakuja nikwambie leo, Mungu amemalizana na watu wa Yeriko. Hata wewe atakupitia leo, hata wewe utatembelewa. Hii ndio wakati. Maandiko yanasema Bwana atarehemu Zayuni, maana masaa ya kuhurumiwa ndiyo haya. This is the time the Lord will arise and have mercy upon Zion. Bwana atasimama atahurumia Zayuni. Watu wanakula vizuri, wanakula vile wanataka. Bwana atainuka atahurumia Zayuni. Kuna familia saa hii, yule maid ako pale kwa familia, anaandikiwa kwa mwezi, Monday asubuhi tutakunywa chai na mayai, tutakula hii na hii, mchana saa 7, saa 10, saa 12, na imewekwa pale jikoni kitabu kama hii. Sasa maid wa chakula wa ile familia anasoma Monday ni kitu gani? Yes, anakimbia mara moja, anatafuta kesho yake. Lakini watu wa imani, anaweza, tunakula kile tunapata, anaweza. Nani ako na diary ya chakula kwake kwa nyumba, my friend? Hauna? Because huwezi uchukue kireti ya mayai uweke kwa nyumba, kwani biashara. Unaanza kutishana, unajua mayai yanalete allergy, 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 my brother. Ni pesa hauna, hauna hela. Hata unajua pastor, vitu zingi saa hii hakuna magonjwa. Kuna kitu naita balanced diet. Chukua kalamu, chora, andika, weka tomato, weka nini, we dania, pilipili manga, pilipili nani ingine. Kitu kikitengenezwa, my brother, kiko chonjo. Lakini maskini maharagwe peke yake, tumbo mbaya, kesho anaharisha the whole of the day. Sababu gani? Amekula ile kitu hata haina mamani, haina nini ndani. Lakini tajiri anakula kitu imeandikwa kwa kitabu. Tengeneza kwa kitabu, andika, leo tunakula hii na hii. Na hiyo hakuna kubangaisha, ako 100%. Hiyo ngea ameanza atamaliza. Lakini leo wewe jaribu tu leo, tukifika Wednesday unga itakuwa imeenda kwao. Hapo unategemea Mungu. Usinipite Mwokozi, unisi. Sasa hiyo unga imeisha, ile kitabu uliandika umeshindwa.
Lakini nakuombea leo, hautakwama kwa barabara, hautakwama. Bwana atakutembelea, hautapotea. Utakula Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na Sunday in the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Wakristo wale watu tumeokoka, lazima tukatae maisha ya kubangaiza. Masaa, maandiko yanasema masaa Bwana atainuka na atairehemu Sayuni, maana masaa ya kurehemu Sayuni yamefika, na masaa ndiyo haya. Masaa ya kutembelewa na Bwana yamefika, masaa ya kumwona Mungu yamefika. Mimi kama pastor nimetembelewa na Mungu. Kuna siku nikianza hii kanisa tulikuwa na mama na ndugu mwingine, tukaongezeka wakakuwa sijui watatu wanne, na hii nyumba ilikuwa inataka kulipwa 8,000. Wacha saa hii Mungu amenipatia wazee, tunaweza tukaenda pale nje tukalala the whole of the day. Bwana Yesu asifiwe sana. My friend, kuna watu wanatoka mbali, na nilikuwa naitwa kwa makanisa na ubiri the power, nguvu za Mungu. Kuna pasta moja alipenda kunikaribisha kanisani kwake. Nilikuwa nikiingia tu ananiwekea revivals. Saa hiyo kanisa iko na watu watatu. Nikienda hiyo kanisa yake revivals kuanzia Alhamisi mpaka Sunday, my friend. Next week kanisa yake ina njaa. Ananipigia simu, "Pastor, you are a man of God. Ile revival ulifanya watu wana njaa." Akaniambia nitakuwa nakuita, lakini kwetu watu watatu wanne. Nakuja nauliza Mungu, Bwana, hiyo neema kwani ni ya watu wengine? Nikawaza hata nifunge hii kanisa niende nimunjoi, nimunjazie na niende sana. Lakini mwana akaniambia tulia, watu wako katika highway. Watu wako katika highway. Wewe vile unakula kile kimetokezea, kuna mtu anakula kile roho anataka. Kwa nini unakuwa na ulcers? Unakuwa na kuchafuka roho, ati umeweka chapati na maharagwe, sima na sukuma kwa meza, ukimaliza mpaka ukae pale dakika 5 usitapike. Roho imechafuka. Imechafuliwa na nini? Umekula ile kitu hiyo roho haikuwa inataka. Kula ile kitu hiyo roho inataka, hautachafuka na roho. Kuna vitu zingine usiende hospitali, niulize nitakuambia. Kuna kitu saa hii roho yako inataka. Ukiipatia tu hiyo roho haitachafuka, lakini utaipatia na huna pesa. Hauna chochote, utaipatia nini? Watu wako katika highway. Bartimayo akasikia watu wote wameendelea, wamepona, wamejazwa. Lakini akasema hapana. Watu wanaweza wakaweka full stop pap katika maisha yako, lakini Mungu akiingia anaweka koma, anamaanisha it is not over until it is won. Mimi ndiyo kitu wanajifundisha. Kitu kimoja nimejifundisha ni kutofuata vile watu wanaenda, ni kutojihusisha na kujifananisha na watu. Hiyo miaka nilikuwa naitwa kwa makanisa, naenda nahubiri kanisa, pasta ina njaa, ananiambia hata tujui Sunday tutaweka watu wapi, na mimi hata sijui nitatoa watu wapi. Ama revivalist, watu wanajaa. Nashangaa Mungu, nilirogwa na nani? Lakini najiambia hapana, kanisa huwa hairogwi. Nakuja najitia nguvu, nakaomba, naomba, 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 nothing was happening. Watu wanapita moja kwa moja, lakini siku moja Mungu akanisaidia. Hata wewe siku ya leo, you are not good for nothing. God can visit your family. Mungu anaweza akatembelea maisha yako na nyumba yako. Mungu anaweza akakuponya akakusikia. Maana masaa ya kuirehemu Sayuni ni leo. Masaa ya kutembelewa na Mungu ni leo. Mungu anaweza akakutembelea. Mahali maadui zako wameweka koma, God is going to put a mahali wameweka full stop, God gonna put a question, a comma. Mungu ataweka koma kumaanisha hiyo safari bado inaendelea. Mimi nikitembea na Mungu na mimi nikikaa huwa naona bado God has not finished with me. Hiyo ndio nasemanga I cannot die. Nobody can kill me because in my life, kwa maisha yangu Mungu ameweka koma. My life is not over. That is why mimi sijui kuendesha baisikeli, pikipiki sina habari, hata gari sasa sina. Mimi nataka kuwa pilot. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kuendesha gari, pikipiki, baisikeli na I want to be a pilot. Wewe ndege kuja. Bwana, lakini sina parking ya ndege. Takuwa naiweka wapi? Mangongo huko kuna viwanja vya mpira. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaenda, unaweza ukakaa tu mahali ukaona vile watu wanabarikiwa, vile watu wanaendelea, ukajiuliza ulirogwa na nani? What is wrong with you? Nothing is wrong with you. Kaa tu mahali pale, Bwana atasimama, atairehemu Sayuni, maana masaa ya kuirehemu imefika. Bwana anaweza akakuhurumia. Bwana anaweza akakuja katika njia yako siku ya leo. Maisha yako inaweza ikabadilika. God can change your life today. Maisha yako haijafika mwisho. Nilikupatia hadithi yangu siku moja. Mzee mmoja aliajiri mamangu kazi ya nyumbani. Saa hiyo mimi kijana niko kijana mdogo. Yule mzee alikuwa kiwete lakini tajiri, kiwete tajiri na pesa zake. Mamangu ako pale anampatia historia vile amepitia shida, vile hata nyumbani hakuna chakula. Anamwambia unaona vijana, yule kijana wako mkubwa hajawekelewa mawe kwa mgongo, vile anaenda kukua, siku moja atakusaidia. Na nikaendelea nikakua, na wachawi na mapepo na mashetani na nyanya zao wakajaribu kunilete chini na wakalemewa na mimi. Mimi ni kisirani kule bara, I am a threat. Mimi ni kisirani kikubwa kule bara, kisirani. Nikitembea na kanyanganga mailisi mashetani na kanyanga na pita nazo, na siogopangi vitu za watu na kanyanga. Kule bara kuna watu wakiniona wanatafuta wakunywe sumu na wakufe, nawaambia mkufe nyote, maana mulitaka kunimaliza na muwezi maliza. Wewe kutana na mtu nataka ishi aangamie na hawezi kuangamia. Wewe ukimuona unakasirika. Huwa napenda nikikutana nao wanatema mate tu. Napita mwambia tema nipite mate yako. Kwa sababu gani? Kuna watu hawataki wakuone ukiishi, lakini nakwambia hata kama wamefaulu, that is not the end of life. God can still pass in your life. Mungu anaweza akakubariki. Don't usimalizane na maisha yako, usiandike useme umeisha. It is not over. Kuna kazi Mungu anataka akafanye na wewe. Bado nina imani na Mungu. Bado nina imani na Mungu, bado hajamalizana na mimi. Na wewe naongea na wewe mchana wa leo, Mungu hajamalizana na wewe. Usione umefika mwisho, usitamani kufa ukasema why, kwa nini kazaliwa, why, kwa nini nina faida gani? Nina faida gani duniani? You are very important. Una faida kubwa katika ufalme wa Mungu. Bwana atasimama na atairehemu Sayuni, maana masaa ya kuirehemu ndio hii. Saa zingine watu wanaweza wakaona uko na kiburi. Hauna kiburi, zinaitwa baraka za Mungu. Watu wanaweza wakasema fulani hakuna kiburi. Saa zingine sio kiburi, it is the power of God. Saa zingine unatafuta hoteli unaingia ndani, hata kama una pesa kutosha, kunywa chai peke yake na uende zako. Kwa sababu gani? Bwana amekutendea, Bwana ametenda katika maisha yako. Simama tu tuombe na Mungu atakubariki.
Twende.